Hawa watu 9,932 mshahara wao wa mwezi huu ukatwe na waondoke mara moja kwenye utumishi wa umma kuanzia leo. Watakaobaki mpaka tukaingia mwezi wa 5 muwapeleke kwa mujibu wa sheria ili kusudi wakafungwe hiyo miaka 7. Hatuwezi tukawa na taifa la wafanyakazi wasio na qualification. Na hizo nafasi 9,932 zitangazwe ili wasomi hawa waanze kuziomba. Na ndiyo maana tumeona tuchukue hizi hatua kali. Najua ni hatua kali, lakini nafikiri itakuwa fundisho kwa watu waliozoea kufojifoji vyeti. Kwa hawa watumishi 11,596 waliowasilisha vyeti vya utaalamu bila vyeti vya taaluma, muendelee kufanya uchunguzi vizuri, kwa sababu mtu anaweza akawa ni daktari lakini alianzia kuwa clinical officer, na clinical officer hahitaji kumaliza form 6. Alipomaliza clinical officer akaenda akachukua wanahitaji assistant medical officer. Sifahamu kama hizo nafasi bado zipo. Kwa hiyo hakwenda form 6. Alipomaliza kule akaenda kuchukua degree ya udaktari. Hiyo njia inajulikana. Wapo pia waliomaliza form 4 akaenda akachukua certificate ya ualimu grade A. Ametoka kule akajiendeleza akaenda akachukua diploma ya ualimu. Ametoka kule akaenda kuchukua degree. Napo mtakuwa mmekosea sana, kwa sababu alipita katika njia hiyo. Kwa sababu si kila mmoja lazima ashinde form 6. Kuna matatizo yao kwa watu wanayapata, lakini anapita katika mfumo ule ule ambao unakubalika na serikali. Kwa hiyo kwenye hili la watu 11,596 muendelee kuwalipa mishahara yao kama kawaida.